Yes, amjambo wandugu wapendwa, tena tunasema amjambo kwenu katika mchana huu wa leo. Ni mchana mwema kwenu, tena uwe mchana wa baraka kwa kila mmoja na kila anayekuwa pamoja nasi katika mchana wa leo. Na hapa tukienda kuambia watu wa Bukavu pole sana kwa mdundo wa masasi ambao umelamkia asubuhi kwa ngambo za Chiriri Kanteve kabisa, wamelamka wakisikia mdundo wa masasi huko, ambayo kabisa wazalendo waliingia katika mji huu ngambo za kule Chiriri Kanteve na Garale kule kabisa, ambapo kabisa wameua wa askari wawili wa M23 na kunyang'anya gari lao kabisa huko ngambo za Chiriri. Na tunasema asante sana kuona kabisa mmeendelea kuwa pamoja nasi katika muda huu kabisa, na hapa tunaenda kuwapatia moja kwa moja mambo jinsi inavyokuwa katika mji wa Bukavu. Mji wa Bukavu wameamka kwenye woga mrefu sana, donki wazalendo wanaua M23 bawili Mkanteve uko juu kabisa, na mji wa Bukavu watu wanakuwa wenye woga mpaka sasa hivi kabisa. Activite ilikuwa ishakuwa desequilibre, manake watu kutoka kunyumba inakuwa ni shida kusudi mtu atoke kwake kunyumba aende, inabidi aangalie. Manake ni kusema kabisa soko ya Kadutu mpaka hivi haijalema, na hapa kabisa inaonekana mambo matata sana. Hawa wa M23 waliogopa kwenda huko Kanteve kukutana na wenzao kule, ilikuwa ni matata. Wazalendo katika saa ya saa 11:30 njo waliingia katika muji wa Bukavu, wakaingia kabisa wenye raha kubwa na wenye kishindo kijito kikubwa kabisa. Walikuya wakitembea kama vile watoto wa mwami, na hakukukuwa hata kitu moya ambayo iliwazuia kabisa katika kutembea kwao katika muji wa Bukavu. Walipoingia wakakutana, hakuna hata affrontement moja ambayo ilikuwa pamoja nao kwa njia. Walikutana hakuna hata soda moja ambayo iko ndani ya njia. Nao waliingia kisha wakaambia watu, wakawaambia ya kwamba tumekuja kuwaangalia, lakini a bientôt tutawagomboa na hatutaki kumwanga damu nyingi sana kwa mji wa Bukavu, lakini tunataka tuwaambie hawa wa jamaa ambao muko nao hapa waje watukutane huko katika hali ya milima huko, tuwaoneshe, tuwapige, tuwakungute. Na wamefanya grave kabisa hapa Kanteve. Hapa Kanteve kabisa kwa siku ya leo imeonekana kabisa wazashu, wazalendo, wazangungu kufanya kazi hapa Kanteve huko ngambo ya Garale huko ngambo ya Garale huko Kanteve, na wamefika hata kuonekana watu wa moja wa moja wamewaona hapa ngambo ya Eastem, yani wamefika hata ngambo ya Eastem. Hawakunyanyasa mtu, hawakutola kitu cha mtu, na aliyewapatia pesa walikataa, wanasema "Pesa zenu hatutaki, tunataka twende mbele tufanye kazi." Yani walikuwa wanataka kuwapatia pesa, lakini wanasema "Hatuna haja ya pesa zenu." Na hapa imetia watu moyo ya kwamba kweli hawa wako determine. Kitu gani kilichofanyika walipofika hapa Kanteve? Walipofika hapa Kanteve au kungambo za Garale huku, unajua kitu gani kenye kilifuata? Yaani walikutanana na majeshi wa M23 ambao walikuwa wanachunga hapa ku Kanteve kui nyumba ya RTNC ya zamani ama kule kile kibase kule ku origine ya RTNC ya Radio Television Nationale. Walikuwa wanachunga pale, wanakutana sasa, mambo inakuwa matata na kuwaua. Walipoingia na kuwaua, wanatwala vifaa vyao vya vita, yaani wanatoa mabunduki zenye zilikuwa zote ziko pale, maana kulikuwa mabunduki za mingi, na hawa ambao walitaka kufanya resistance nao wanawapiga kabisa na kukakata migulu.
na kuwaua. Donc hapa ku KTV bitu vinapitikana pale sai ni danger, ni kusema M23 imeua wa M23 wamekufa wawili katika mapambano ambayo ilikuwa pale KTV, wawili wanakufa na wazalendo wamepita nafanya repli, wamerudia mahali ambapo walikuwa, lakini hawakurudia mikono mitupu, maana ilikuwa ni kuya kuwaonesha tu kama vyote vinawezekana. Donc wakionyesha kama filme haiko bongo. Na hapa kabisa walikuya waliingia katika asubuhi, na walipofika hapa walikutana gari ya aina ya jeep ya wa M23, nayo wanabeba wanaenda nayo, wanasema mwenye kuna haja ya kupigana akuye atufate. Nikwambie tu kama vijana wetu wanaendelea kushimama kabisa kinaganaga, wanaendelea kushimama kabisa kiasi kikubwa, na wanasema katika juma hii watarudia. C'était juste message walikuwa wanapatia watoto wa Bukavu. Kisha wanasema, wanaambia watoto wa Bukavu, musitembee tembee, musiende mbali na kunyumba, musije mkakutanane na shida, musije mkakutanane na shida, musije mkakutanane na matatizo. Na hawa kabisa ni watoto wa mgini ambao kabisa wamekuwa kabisa wakisema ya kwamba tunataka tufungue njia ya Bukavu sasa, na walikuja kupima njia ya Bukavu, wanakutana njia iko wazi. Hapa kabisa kulienda jipe tatu ambazo zilitafuta kusema ya kwamba zipande Garale, lakini zilikuwa zinakutana operation inaisha. Na hapa kabisa waliacha barua yao pale, wanasema mukuye tukutanane huko kumilima huko tupigane. Ndio vile wanaambia M23, na kama mupendi tutabakutana sasa hapa muvile na tutapigana. Ndio vile wanaambia M23, aseme mukuye huko kumilima tupigane, na kama mupendi shie peke tutabakutana hapa muvile na tutapigana tu. Hapa kabisa mambo iko matata kabisa. Unaona mtoto wa nyumbani anakwambia kama utajua kama mimi baba alizala. Utajua kama baba alizala. Vile vile mapambano ambayo ilikuwa Burale huku ngambo mtani wa Lungu huku mapambano ilikuwa Burale ye kabisa. Naona Maheshe Mandevu kabisa anaendelea kuishimama kabisa pamoja na Foka Mike wanaendelea kabisa kushimama hapa kwenye ngambo ya Kamisimbi na kule ngambo ya Kumashu huku kabisa ni mahali ambapo wanaendelea kutia dikota yao, wanasema hakuna wa kuvuka kwenda Mwenga. Na ngambo ya huku ngambo ya Ngomo kabisa, Kalmi inaonekana baada ya kutosha M23 hapa Kamanyola na kuwapandisha katika milima ya Ngomo. Inaonekana kabisa ya kwamba hakuna tena mapambano kabisa kwa sasa, na jeshi zetu zimekuya wengi katika mji wa Uvira, na hapa kabisa tunashukuru Mungu sababu nguvu zetu zinaenda zinakuwa kabisa nguvu za kimaajabu. Wazalendo abapendi rushwa, wazalendo abapendi pombe, wazalendo wawapendi mtu wa kuficha adui. Yaani ni kusema wakati yoyote ile utakapoficha adui utakuwa na shida na mzalendo. Na zaidi yote ile, ukimwona mzalendo hataitika pesa zako, hata umpatie pesa kwa ile wakati iko muvita. Kama unataka kumpa utampatia vita ikishaisha. Mapambano ni mapambano, lakini hawakuonekana tu hapa Bukavu, hapana, hata Kalehe. Kwa muda huu tuko tunaongea, Kalehe wazalendo wameshuka na wamekuja kufanya mapambano hapa Kalehe, Kalehe Centre nako kunaonekana ingine mapambano ya wazalendo, na hapa Kavumu wameonekana wamepita. Yaani unaona kama kwa siku hii moja tu ya leo kunapita vitu vingi sana, vitu vingi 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 sana. Eske réellement M23 inakuwaka na nguvu ya kupigana? Hapana, la hasha. M23 haikuwake na nguvu ya kupigana. Ile nataka niwaambie Na nataka nibaelezee sababu gani ninasema hayo mambo. M23 haikuwake na nguvu ya kupigana, hawana nguvu ya kupigana. Hii niko nabambia ni réalité, ni kweli, hawana nguvu ya kupigana. Nguvu yao ni nini? Nguvu yao ni infiltration na trahison, njo nguvu ambayo kabisa kubwa wanayo. Wakati ambapo wanajiinfiltre, banatafutaka bale batu benye biko proche ya bale bazalendo, na hapa wanawapatia franga, wanaanza trahir. Unanisikia? Na hapa sasa wazalendo wako chonjo sana kwa kupokea franga yoyote ile. Pili, wazalendo wako chonjo kwa infiltration yote ya aina yote ndani yao, na wakikujua kama uko traître ndani yao, nakwambia wanakufikisha mbingu, na hawataangalia sema uko mwenzabo, hawataangalia sema ulikomala nabo. Hapa ni kazi, la patrie ou la mort, njo appellation hange nyoka isikulume. Unapofuchika adui, ujua kama na wewe kesho ça sera grave pour toi. Unaficha mtu ambaye atakuwa kesho. Hawa munaona wako wanatembea mwele majipe pale, si ndugu zenu, na hakuna hata siku moya watakuwa wandugu yetu. Wamoja wanawaita wayomba, mimi nawaita wageni, maana siku zao zinaanza isha, biko msiku ya kurudia kwao. Nikwambie tu kama katika asubuhi ya leo Bertrand Bisimwa wakati tu alisikia vile alikuwa sharukie cha ngugu. Unaona kama mambo iko matata matata kabisa, ndugu zangu, mambo iko matata kabisa. Siku ya leo kabisa Bukavu wameshinda baridi, yani wameshinda, wako baridi baridi, sababu wamesema ya kwamba ikiwezekana tunaweza tukapigwe, ikiwezekana wa ndugu zetu wanaweza wakaje, ikiwezekana. Unanisikia kama hapa ni danger, hapa ni matata. Watu wa Bukavu wanasema ah, kwa nini hawakukamata? Kwa nini hawakuingia? Kwa nini hawaingie? Kwa nini hawafanye hata si journée mzima wako wanafanya hivi na hivi? Lakini nikueleze tu kama masasi kuna lilia mbali kwa muda huu tuko tunaongea, masasi inaanza lilia mumilima huko, na hapa tunajua kama Mungu yupo na Mungu ataendelea kusaidia. Wazashu wazalendo wanaendelea kabisa kuwa pamoja nasi na wako katika muji wa Bukavu kwenye kazi. Yaani nikwambie tu kama kwa siku kidogo muji wa Bukavu itakuwa imerudi kabisa mikononi mwa FARDC, mikononi mwa wazalendo. Gouvernement itarudia. Tunayo furaha na matumaini, tunajua haya yote ya kwamba na hata wao nao wandugu wanajua ile, wanajua kama hawana nguvu ya kupiga FARDC, hawana nguvu. Trahison inaisha, kila kitu kiko na mwanzo na kiko na mwisho. Huku kwenye biko wanapigania ile esprit de trahison haina nafasi. Donc ni kusema trahison ilikuwa ku MONUSCO, trahison ilikuwa ku batu benye bali wapokea, lakini leo watu bananza ona sasa différence, mauaji inakuwa mengi, donc biko wanaua batu sasi ywe nini, ukidnapper batoto ba masomo kuwabeba jeshini, unakutana hii yote inakuwa ni shida, ni shida kwa kweli. Wanaokuwa wakipigana hapa si watu wakubwa, ni watoto wadogo sana, tena hawana effectif ya mingi. Hii niko nabambia ni kweli, lakini tunaamini kama umoja wetu ndio nguvu yetu. Wazashu, wazandi, wazamama, mi nakwambia wanakuwa na umoja wenye iko special. Donc nikwambie tu kama banajiunga kwa singa moja, kwa singa moja ya upendo, na hapa hakuna aliyejiunga kwa singa moja ashindwe kupigana. Ndugu mpendwa ambao unanifuata, mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Tunaamini kama habari zetu zinawafikia moja kwa moja, tutaendelea kuambia mambo ikoje, wazalendo binendekaje, Nikwambie kama wanalapa kusema ya kwamba kwa siku mbili tatu watakuwa wamekanyaga Bukavu yote wakiirudisha, sababu adui hana nguvu na hana effectif. Hapa ni kweli kabisa, hana nguvu na effectif hana. Wengi walipanda Walungu, wote waliishia kule, wengine wako kule ngambo ya Ngomo hapa Nyangezi, nao wote wako wanapigwa kiolela kule, yaani hawana kabisa cha kusema. Hapa Kalehe Centre wazalendo wameingia Kalehe Centre, na hivi tuko tunaongea na nyinyi, Kalehe Centre inakuwa iko mikono ya wazalendo. Unaona kama bitu biko matata, ndugu zangu, bitu haiko sawa vile kisi bilikuwa mbele. Nikwambie tu kama Kolomboka na kupenda mchana kama vile usiku, Kolomboka anakuwa pamoja nawe, Kolomboka anatembea pamoja nawe kukupatia moja kwa moja. Drone zetu, kamera zetu zinakuwa huko ngambo ya Chiriri, zinatuambia kama kunakuwa kakalme kadogo, lakini hawajajua kama bitaendelea wala namna gani. Yaani kunaonekana kalme ya masasi kidogo inaisha, lakini hawajajua kama bitaendelea wala namuna gani. Asante sana wa ndugu zetu nyote ambao mmekuwa huko ngambo za Chiriri, tunasema kabisa jambo kwenu nyote ambao mmekuwa huko ngambo ya Kantv, tunasema mnaona watoto wenu jinsi wanavyokuja kuwaogomboa kwa siku chache. Asante, walikuja kuonesha kama nguvu iko. Tunasema jambo kwako wewe mama, kaka, dada unayekuwa Uvira, Uvira huko kabisa, tunasema jambo kwenu, tukiwasalimia wote ambao wanakuwa huko ngambo za Chicago, Chicago Amerika huko, tunawasalimu kabisa huko USA kabisa, tukisema kabisa tunawapenda sana ba diaspora na watu wote ambao wanakuwa katika nchi ya France, nous disons merci mingi pona bino. Aha, tunakuwa tukisalimia wa baba na wa mama ambao wanaendelea kutusikia katika mji wa Goma, Beni, Butembo na mahali pote. Tunawaambia ya kwamba tuko pamoja nanyi kabisa. Mimi ni wako Kolomboka ambaye kabisa nimekuja kukupa moja kwa moja kwenye mikrofone ya Holly Official, na hapa kabisa utaendelea kabisa kusikia nukta zetu za habari katika mchana wa leo, bila sisi kukukata tumaini. Ni sherti na ni lazima usikie nukta zetu za habari. Yaani hizi ni update za leo, yaani ni moja kwa moja, moto kwa moto, ambapo kabisa inaendelea kuonekana katika mji wa Bukavu. Mji wa Bukavu. Vijana wote mji wa Bukavu wanajaa oga sana, wanasema hawa bwana wanakuya kutuchokozea tena hawa na watatua usiku. Msiogope, hakuna atakayewaua. Ningeliwaambia tu kwamba mukae kumanyumba, musitembee tembee metre mingi na kunyumba kwako, sababu haujajua gisi mambo iko inatembea. Na wale ambao kabisa wanaposikia masasi kilia, usitoke nje, baki mwako mnyumba, sababu vita hivi havilenge wewe, vinalenga yule ambaye ni adui kabisa. Na hapa kabisa woga ni yote katika waskari wa M23, nakwambia kama wameua wawili na kuwanyang'anya vifaa vya vita, wananyang'anya vifaa vya vita. Wazalendo wananyang'anya M23 vifaa vya vita na kuua wawili. Unaona kama wazalendo wanakia kuonesha nguvu yao, wanakia kuonesha jinsi walivyo. Hawa ni watoto wa Mungu walioumbwa na Mungu, wanaokuwa na decision ya kimungu. Antuka tunasema watoto wetu mubane pale kongodi yenu. Si ni vile ndugu zangu? Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi katika yoyote kabisa mnaomlomba, Mungu aendelee kuwajibu. Lakini wakati yoyote ile ambao kabisa M23 inapigwa hawasemi. Angalia zile shene zote za wale ambao wanasema wakichamba sai wamenyamaza kimya.
Yaani wamenyamaza kimya, avance ya M23 inakuwa bloquée hivi sasa. Niko nakwambia avance iko ku wazalendo ndio kwenye avance iko, yani avance.